Ajili ya siku hii ya leo tumesimama tena mbele yenu tukiwa kama familia. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hilo. Namshukuru Mungu kwa kuwa amemlinda mume wangu, amemtetea, amemponya, ameweza kusimama tena na kutembea tena kama mnavyomuona. Kwa kweli haikuwa rahisi. Aliponipigia simu akasema, mke wangu nimepata ajali. Nikamuuliza umeumia nini? Akasema nimeumia mguu lakini kidogo. Sasa mimi nikawa namuoji, akafanyaje? Akakata simu. Alipokata simu ukapita muda. Baadaye mtu mwingine shemeji akanipigia simu. Akasema kaka amepata ajali, amekwambia? Nikasema ndiyo, ameniambia. Akasema bodaboda ambaye alikuwa anaendesha yeye amekufa hapo hapo. Kwa kweli nilichanganyikiwa aliponiambia hivyo. Yaani nilichanganyikiwa ndani, nilikuwa nazunguka. Yaani ndani nilikuwa nazunguka natetemeka, yaani naogopa. Yeye hakuniambia hivyo, alinificha. Kwa hiyo aliponipa hiyo taarifa akasema bodaboda ambaye alikuwa anaendesha yeye amekufa hapo hapo. Kwa kweli yani nilichanganyikiwa. Hiyo siku sikulala. Basi nikalala huo usiku, lakini sikupata usingizi. Asubuhi yake nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali nikakaa hapo nje muda mrefu kulingana na taratibu zao. Baadaye nikaruhusiwa kuingia kumuona. Nikaingia nikakuta amelala. Kwanza nilikuwa naogopa, nikasema kama walikuwa wawili, mwenzake amekufa hapo hapo. Yaani nahisi yeye atakuwa hatamaniki, mwili wote utakuwa ni madonda. Yaani nikawa naogopa, nikawa napata hofu hata ya kwenda kumwangalia. Baada ya hapo nikaenda hospitali, niliporuhusiwa kuingia kumuona, nikakuta amelala. Nilipoingia nikamuona. Nikaona madonda yale, hakuna hata kovu isipokuwa tu mguu. Kwa kweli nilisema mbona ni mzima? Nikasema kwa kweli siku yake ya kufa ilikuwa haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwenye jambo hili kanisa nawashukuru sana. Mmekuwa pamoja nasi, mmetubeba. Nawashukuru sana. Nikianzia mchungaji na kushukuru sana, mama mchungaji, wa mama nawashukuru sana. Tangu tukiwa hospitali kule mmekuja, nyumbani mmekuja, wengine mmetupigia simu. Kwa kweli nawashukuru sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwamba leo sitazungumza mambo mengi, mama amekwisha kuzungumza, lakini kama alivyosema, kila mtu ndani ya kanisa amefanya kazi kwa nafasi yake kabisa. Kwa kweli hatuna namna ambayo tunaweza tukalipa, lakini tumejifunza jambo kubwa sana. Tukahisi kwamba yamkini bado kuna deni kubwa sana ambalo tunatakiwa kulilipa tukiwa hapa. Kimsingi kila mtu kwa nafasi yake, vijana, wamama, wababa, wazee, viongozi wa kanisa, watu wa aina mbalimbali, kila mtu kwa nafasi yake ametufundisha jambo kubwa. Mimi nasema neno moja kwamba Mungu akisema ndiyo, hakuna mtu anaweza kusema hapana. Kwa hiyo tupo kanisani, namshukuru Mungu kuwaleta hawa ndugu. Kuanzia leo watapata nafasi ya kuwepo kanisani, hata kama sipo watajitahidi. Na wakati mwingine majukumu ya kikazi yanaweza yakawa ni mengi wakati fulani, lakini naomba wao wapate nafasi ya kuwepo hapa. Waliofika nyumbani pana kaumbali kidogo, lakini bado natamani tuwepo hapa. Yako makanisa ya jirani yako kule, wengi wamekuja nyumbani, njoni kanisani. Mungu ni yule yule tunamwabudu ni mmoja, lakini bado tumeona kwamba kuna umuhimu wa kubaki hapa. Bado kuna chakula ambacho yamkini bado tunatakiwa tukile tukiwa hapa. Umbali kwetu sio tatizo, bado tunaamini kama tunaenda kazini siku 30 tunalipa nauli siku moja au siku 4 kwa mwezi, Sidhani kama ni tatizo. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika kwamba hapa muda umekwisha wa kukaa, tutatoka. Lakini kwa sasa bado tunaamini kuna chakula cha kwetu kiko hapa. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona wote tena siku ya leo. Lakini pia sadaka ile ambayo niliizungumza wakati ule nilipokuja kwamba siku nilipotoka hospitali nilisema Mungu umenirudisha, nikachukua sadaka yangu ndogo nikaiweka ndani, imekaa mwaka mzima, leo nimeileta. Siwezi kujisifu katika hilo, lakini nasema kwa hali tuliyopitia, tulipitia uhitaji wa aina tofauti tofauti, lakini haikutushawishi kuitafuta ile sadaka itusaidie angalau siku mbili tatu. Mimi niliamini kwamba sadaka hii iwe chachu, kwamba Mungu aitazame, akishaitazama atupe nguvu za kutoka na kutembea kwa mara ya pili. Mungu wa mbingu na nchi awabariki.